Ushawahi kujiuliza ni kwa nini biashara ya mtandao nchini Tanzania mara nyingi imekuwa ikihusishwa na utapeli? Ni kwa nini biashara ya mtandao nchini Tanzania imekuwa ni biashara ambayo inatengeneza vijana wengi ambao wanakuja kuonekana au kujikuta kwenye hatia ya kutapeliwa? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Na ni kwa nini biashara ya mtandao nchini Tanzania imewaacha watu wengi sana wakilalamika na kuona kwamba ni utapeli? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwanza, biashara ya mtandao inafanywa na watu ambao wanajielewa. Watu ambao hawajielewi hii biashara wanaifanya kinyume na misingi. Biashara ya mitandao ina misingi yake. Misingi yake usipoifanya inakuwa ni scam, ni pyramid scams. Ukifuata misingi inakuwa ni biashara ambayo ni legal business na inasaidia watu wengi sana. Nilichokigundua, hii biashara ya mtandao ninayoizungumzia mimi ninaijua na ninaielewa vizuri zaidi. Nimejifunza muda mrefu, ninaijua vizuri zaidi kuliko hata.